Kile kitabu cha Mathayo 13:25, Biblia inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Watu walipolala, watu walipokuwa usingizini. Sasa kibiblia kuna kulala kwa aina mbili. Aina ya kwanza ya kulala ni kulala kiroho. Mtu akilala kiroho tunasema na usingizi wa kiroho. Lakini pia aina ya pili ya kulala ni kulala kimwili. Kwa kulala kote kunaweza kutumika na adui kwa ajili ya kupanda magugu. Wenda umelala kiroho kwamba umeacha kuomba, umeacha kusoma neno au umeacha maisha ya ibada. Kwa kulala huko adui anaweza kapanda magugu. Lakini nataka nikuoneshe kulala kwa aina ya pili ambako ni kulala kwamba umelala kimwili. Wakati unakuwa umelala ndio unapata usingizi. Na wakati unakuwa usingizini ndiko ambako unaota ndoto. Sasa adui anaweza katumia usingizi wa mtu kupanda magugu. Ni watu wengi ambao waliota ndoto. Let's say anaota ndoto amechomwa na mkuki kwenye ubavu. Ghafla anaamka asubuhi ubavu wake unauma. Mwingine ameota ndoto amekanyaga kitu cha ncha kavu kwenye mkono wake au mguu wake wa kushoto. Kweli akiamka asubuhi ile mguu wake wa mkono wa kushoto una shida. Kwa hiyo kumbe kinachotokea pale ni kusema adui alitumia ndoto.